Nani alikuanga anatumikia Mungu sana lakini ali backslide. And yet mmesema tu saa hii, whoever believes in him should not, but who believes in him receives what? Receives what? Eternal. What is eternal life? Salvation. So salvation is eternal. Salvation is eternal. For God so loved. What is love? What is love? It's an offer of salvation. Romans 8. What shall separate us from?
The love of God.
What shall separate us from the salvation we received? Na name hizo vitu anasema nothing can. When yeye anasema nothing can. Romans 8, Douglas, you can read. Verse 35.
Nasema hivi. Who shall separate us from the love of Christ? Shall tribulation or distress or persecution?
Kuanzia verse Ehe.
35. Who shall separate us from the love of Christ? Shall tribulation?
Anzia verse 34. So that tusome tu hiyo maandiko na tuachie hapo and then tutaendelea baadaye.
Who is he who condemns?
Hiyo kwa sababu tulisoma jana mpaka verse 34, anzia tu verse 35.
Okay. Who shall separate us from the love of Christ? Shall tribulation or distress or persecution or famine or nakedness or peril or sword? As it is written at 6. For your sake we are killed all the day long. We are accounted as sheep for the slaughter. 37. Nay, in all these things we are more than conquerors through him who loved us.
Love us. That is Christ. More than conquerors. Conquerors, more than conquerors meaning what? Conquering all the things that can separate us from the love of Christ. Are you getting it now? So there is malizia.
Through him who loved us. 38. For I am persuaded that neither death nor life nor angels.
Listen. If death cannot separate you from the love of God, and then you tell me nani aliniongelesha vibaya nikaanguka, ulikuwa mbwa mwitu. Ulikuwa mbwa mwitu. Hallelujah.
Amen.
This is enough for the topic. Hallelujah. Are you getting me? Ndio sababu Yesu anasema they were not for us. If they were for us, they will not have left. Are you getting it? What Jesus is talking is this. They were not born again. Because those who are born again cannot backslide.
Amen.
It was not talking about unity of congregation. It is far much beyond that. Hallelujah.
Amen.
Separations of one another from togetherness in a congregation is a normal thing. Even Paul na wakina Sila, hiyo mambo ilifanyika, wakina Barnabas, si ndio? Abraham na Lutu ilifanyika. It was not that. Anasema kwamba they were not for us. If they were for us, they would not have left. Hallelujah.
Amen.
So ukiona mtu ako kanisani anasema siku hizi unajua by the way unasikia nilikuwa naomba sana lakini sasa mambo watu wananiongea, watu wananisengenya, sasa ilifanya nilirudi nyuma. Hiyo ni umbwa inaongea, imevaa gunia, imechoka. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu Yesu anasema umbwa mwitu imevalia nini? Ngozi ya kondoo. Imefika mahali hapana, hii gunia iko na joto bwana. Itabidi tu let me just be me. Nimechoka kuvaa hii kitu, iko na joto. Sasa inaongea. Haleluya. Ndio sababu Yesu anasema anawaita namna gani? Umbwa mwitu, sorry. Umbwa amerudia.
Andiko.
So sio ati wakati alikuwa tunaabudu na akafanya hivi hihi. Haleluya. And then anaenda hivyo, mnajua pole pole, hata anaweza bow kwanza ndio atoke nje, ana bow kwa madhabahu ndio atoke nje. Ni kiumbwa tu kimetrain. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ikifika mahali hebu nikuulize swali, Pastor, you will agree with me. When you remain alone, uko tu kwa nyumba peke yako Catherine. Si unajipatanga tu unajiongelesha. Si unaongea ile kutamka maneno, lakini unafikiria.
Do you think in mother tongue or in Swahili? When you are alone?
In mother.
In mother tongue. Sasa uko original. Are you getting me? Are you now getting? Are you understanding? Mtu asiwahi kudanganya sasa vile tunaongea kwa Kiswahili. Hata mimi wakati nitakuwa nimebaki peke yangu sasa, I reason in mother tongue. The original me. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So that is now salvation. So at salvation, there is nothing like backsliding in salvation.
Amen.
There is nothing like that. There is nothing. Na watakwambia pastor, hapana, kuna maandiko. Maandiko gani? Hebrews inasema namna gani? It is impossible for those. We shall arrive there. Praise King Jesus.
Amen.